Hivi kwani mtu ukichukua mpapai ukachanganya na sumu ya panya unakufa? Mwantumu Lambo eti Lambo, jamani mimi, jamani mimi magari ya saizi koma mdomo. Habari za saizi Mwantumu?
Safi.
Mwantumu Kipini, kwema?
Eh, poa, niambie.
Una majibu ya kijasiri. Kwema lakini.
Kwema, sijui wewe.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia. Wajua Mwantumu, mpangaji mwenzangu Mwantumu Mwantumu Kipini. Nyenye mnaotoboaga pua nyie, kutoboa maisha ni ngumu sana. Sasa Mwantumu, unajua wewe ni mpangaji mwenzangu, chumba hiki mimi kile pale.
Mm.
Sasa bwana, mimi kila siku nakuona hapa, nilikuwa na jambo langu, lakini kukwambia nilikuwa naogopa. Sasa Mwantumu, mimi bwana, naomba namba yako ya simu.
Ui, yaani wewe baba wewe, kujizungusha kote huko kutaka kuomba namba ya simu. Ui, hapo unajua amefanya mpaka mimi nicheke. Alafu sijategemea kama siku ya leo nitacheka. Na sikutaka kabisa leo nicheke, maana nimenuna.
Na ukicheka lazima tujue una bandama. Kama una bandama huwezi kucheka.
Wewe jana si ulikunywa supu, bandama sasa mimi napata wakati bandama nishakupikia supu. Aya, sikia nikwambie. Namba zangu wewe una shida nazo gani?
Mwantumu, unajua mimi natakaga nisemege tu ukweli. Unajua Mwantumu, mimi nataka namba yako ya simu, sawa? Unajua mimi kiukweli nakupenda. Sasa naogopa kukwambia. Kwa hiyo naomba namba yako ya simu, baadaye tu tuna chat nikueleze hisia zangu kwamba nakupenda. Unajua mimi nakupenda kweli. Lakini kukwambia Mwantumu mimi naogopa. Kwa hiyo nataka namba yako, baadaye tukiwa tuna chat au nakupigia simu na kueleza hisia zangu kwamba Mwantumu mimi kidogo zezilo, kidogo ze mtambo, mtoto mama Stamili, nakupenda. Naogopa kukwambia kipogolo kwamba nakupenda, unaweza ukasema matusi. Kwa sababu mpogolo akitaka kukwambia nakupenda anakwambia nakufila ndili mpaka kumoyo. Kwa hiyo naogopa kukwambia kipogolo, kwa hiyo nitakwambia Kiswahili kwamba nakupenda. Mimi naogopa kukwambia ukweli Mwantumu kwamba nakupenda. Kwa hiyo ukinipatia namba yako nitakueleza hisia zangu, nitakupanga, nitakwambia maneno matamu, maneno yenye akili mpaka utanielewa. Nipatie namba zako baadaye nikueleze hisia zangu.
Yaani unajua unazidi kunichekesha. Kwa sababu hivi nikuulize swali moja.
Uliza tu swali, hakuna anayeuliza jibu.
Hivi ulishawahi kuugua? Labda kidogo matatizo ya akili hivi. Ulishawahi?
Hivi Mwantumu, unavyotegemea chizi anaweza akatongoza?
Sikia nikwambie baba. Yaani usijifanye kama huu mwazima mkichwani mwako mo. Sijui umenielewa?
Sasa hapo Mwantumu ndo unapokosea. Hakuna chizi anayetongoza.
Itakuwa wewe chizi uliotoroka Mirembe. Nisikize nikwambie kitu. Kunisimamisha kwanza hapa. Usirudie tabia. Alafu tunaomba namba zako za simu.
Mwantumu nisikilize bwana. Hebu nijue namba zako za simu bwana Mwantumu.
Huyu anazidi kucheka. Sikia, chukua hichi kidude chako ambacho hakina sifuri, kimenyozoka, mbili hakuna, tia mfukoni kwako potoka.
Na kweli kidude changu mimi hakina sifuri.
Changamka, tia umo.
Kweli kidude changu hakina sifuri. Labda cha kwako.
Basi haya, legesha umo tuzungumze.
Eh?
Legesha umo tuongee.
Wapi?
Tia umo mfukoni kwako. Kwani umetoa wapi? Alafu anisikize kwambie kitu.
Ndio.
Umeniona mimi?
Nimekuona Mwantumu.
Sio siku nyingine unapita pita hapa unisimamishe. Tena tabia uache iwe mwanzo na mwisho. Sijui umenielewa? Alafu sasa kuwa makini. Yaani ukimwona mtu kapita kumsimamisha simamisha tu. Kila mtu afanya unamuweza, si ndio?
Sikiliza Mwantumu, mwanaume kusimamisha ni haki yake. Usiposimamisha kuzaa kwanza ni ngumu. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo kabla ya kumpa mwanamke mimba lazima ile tendo litokee. Mwantumu, nipe namba yako Mwantumu. Mimi wenzako wanawake zangu wote nawatongozaga tu kwenye simu.
Hata unanichekesha kama hapo wenyewe si ndio ushanitongoza?
Karibu tena.
Ha? Au mpaka huyo kunitumia message kuchat hivi unanitongoza. Hapo ni ushanitongoza, ushaniambia nakupenda. Ushaniambia sijui umenipenda nilivyo. Haya.
Hapa sijakwambia bado.
Unataka unitongoze nini sasa tena?
Naogopa hapa kukwambia. Wewe nipe namba yako baadaye nitakutongoza.
Nisikize nikwambie kitu, sina muda wa kukupa namba yangu. Alafu ukiniona niheshimu, sawa? Kaa hapo hapo, subiri namba zangu zitakuja.
Wenye makalio yao wanalinga paka wewe. Unalinga, unalinga, unalinga. Unacholingia wewe kitu gani? Eh? Kama makalio hata mimi ninayo. Wewe unacholinga kitu gani?
Chefu aone hata haya mwana Isaya wewe pa ng'ang'a wewe. Mbona nilikuwa nakujaribu tu. It is not my type. Imba.
Uchizi vipi kwani?
Poa, mambo.
Ah. Asante habari za kutana kuchondo nini?
Mimi sio kufuata wewe. Mimi nimefuata choo.
Nisikia kwamba toka nje mara moja, mimi nataka nijisaidie bwana.
Sasa ile kwamba hataki kujisaidia nani? Mimi mwenyewe nataka nijisaidie.
Unajifanya chizi, mimi navua sasa.
Ah, wewe vua.
Toka, mimi nataka nijisaidie.
Sasa katika kuvua chagua wewe, uvue na ndoano au na nyama. Mimi mwenyewe nataka kujisaidia.
Nani wa kwanza kuingia mchooni sasa?
Hilo swala halijalishi. Kila mtu ana kitu cha kujisaidia.
Mimi ndo maana nilikwambia utakuwa chizi wewe, uko sawa.
Sawa, mimi chizi, wewe si ulininyima namba za simu tunakomoana fresh. Sasa nisikilize. Kama unataka kujisaidia na mimi nataka kujisaidia. Haja ndogo kubwa unajisaidia.
Zote zote, toka nje.
Kama mimi hivyo hivyo. Zote zote. Sasa cha msingi fanye hivi. Wewe geukia huku, mimi nageukia kule, hakuna kuchunguliana.
Ah, bwana toka bwana. Ah.
Mimi sitoki. Swala la kutoka. Mimi sitoki. Baba mwenye nyumba akatengeneza choo kimoja, tujisaidie wote.
Sasa toka nje, mimi nikimaliza utaingia. Mbona unanifanyia hivyo?
Ili iweje?
Wewe ndio mimi nakwambia uliugua wewe. Wewe uliugua wewe.
Ni kweli. Eh, acha nionekane chizi hivyo hivyo. Geukia huko na mimi nigeukie kule. Unataka ndio hivyo nini?
Wewe Subiri. Nisikize kwambia kitu. Mimi nakupiga makelele. Moja, toka nje.
Moja, toka nje.
Mbili, toka nje.
Mbili, toka nje.
Tatu, toka nje.
Tatu, toka nje.
Naanza moja.
Naanza moja hivi.
Majirani!
Jamaa jirani nabakwa. Mimi namalizia.
Wewe.
Jamani anataka kunibaka.
Majirani jamani ananibaka huku.
Majirani mwanzo nabakwa huku. Njooni muangalie ninapobakwa.
Leo nimeingiliwa.
Eh, umeingiliwa utajua wewe.
Wewe mimi nakupiga tena makelele sasa hivi. Yaani sasa hivi nikipiga makelele wanakuja ujue.
Sio makelele tu, piga mpaka chuo kikuu.
Wewe toka nje nitakumwagia.
Wewe
Nitakumwagia kweli, toka nje.
dada, hapa tunajisaidia wote.
Ah. Majirani ananibaka jamani huku.
Hizo ndogo. Majirani ananibaka huku. Piga kama hiyo ikia juu.
Hata tu nikinawa mikono inatosha, bora niondoke. Ilikoje hivi? Kaa hapo chooni utajua mwenyewe.
Na kwa taarifa yako sitoki saa hizi wala baadaye.
Na usitoke, nakuletea godoro huko huko.
Usiniletee godoro, niletee stuli.
Nakuletea godoro huko kwa kali, angalie.
Na kama una mpango wa kupika, lete chakula chako nikupikie huku.
Ingia huko chooni, toka.
Unalazimisha.
Jioni.
Haja yangu haja yako. Sitoki. Nakaa humu humu. Mwisho umenyima namba zako za simu. Sitoki mimi humu, nakukomoa leo. Na nakukomoa, sitoki leo wala kesho.
Na usitoke, kaa huko huko.
Nakaa huku huku ndio. Naomba niletee stuli.
Nitakuletea godoro, jiangalie.
Mimi sitoki huku.
Tausi.
Halo.
Mama P.
Yaani wewe Yoni. Eh! Wewe kwa nini umechelewa kuja kuchukua mzigo wa watu delivery, una shida gani?
Vipi?
Eh?
Brother, ushafika?
Ah.
Ushafika wapi?
Yaani wewe unazingua. Huyu hapa, ipo mtu wa delivery muda wote umetulia tu.
Ah. Na umefika baba.
Unashindwa kuja kila saa unadanganya nipo nipo. Yaani sio vizuri kabisa. Mambo ya delivery sio ya kufanya hivyo rafiki yangu.
Bwana, yeye ndo alinichelewesha bwana, akanitaarifu sasa hivi.
Ah. Hapana bwana, usifanye hivyo bwana. Unakosea sana. Wewe unajua unatakiwa kuja kuchukua mzigo wa watu. Kwa nini unachelewa kuja?
Yaani muda leo nitaarifu ni sasa hivi. Yaani sasa hivi ndio kanitaarifu na mimi ndo nimekuja.
Eh, karibu.
Sasa Mama Samiri kanituma sabuni.
Ah, sabuni ipi sasa?
Hizi za maji za kunukia nukia.
Aya, ya kunukia hiyo ya yenye rangi hiyo.
Hela ushatupa?
Aiye.
Ah ah ah. Hiyo ya vyombo.
Hii.
Ah ah, hiyo ya madoa.
Ah.
Tausi, hela ushachukua?
Eh, haina shida. Ehe, hiyo.
Wewe bro, na ulikuwa unakuja hapa?
Nikuulize wewe ndo umefika au tunaendelea na safari?
Sasa mimi si nikwambia nenda kwa Mama P, Mama P si ndio huyu? Pale dukani ndo hapa dukani kwenyewe.
Basi nipatie 2000 yangu mimi niende.
2000 ya nini?
Kwani tulikubaliana vipi?
Ah, bro, sikiliza wewe. Kumbuka Mungu yupo hapa duniani na anatusikiliza. Kumbe nao ulikuwa unakuja hapa hapa. Sasa kuna haja gani mimi kulipa?
Brother, mimi kuja hapa kukuhusu wewe.
Wewe usiniambie bwana habari hizo bwana wewe.
Mimi nimekuja.
Eti dadangu nimemchukua pale bodaboda, mimi naenda pale dukani kwa nani, kwa Mama P, akanambia na mimi naelekea huko huko. Shilingi ngapi? 2000.
Sasa ya nini kunidai mimi nauli wakati mwenyewe unakula kuja hapa hapa na ulikuwa una shida hapa hapa? Sasa mimi nilipe pikipiki wakati tumekuja wote.
Sasa mimi safari yangu ilikuwa inakuhusu nini? Wewe umekuja na safari zako. Umeniambia nikuleta hapo tena unaanza kusema kwamba mimi nilikuwa nakuja hapa hapa.
Nisikilize blaza. Huo ni udhulumati, huo ni wizi. Si tumekuja wote?
Sasa kuja wote kuna
Wewe usitake kupata hela mara mbili. Bosi wako akakutuma. Alafu unakuja tena hapa akakupa hela, alafu na mimi nikupe tena hela. Wewe una wazimu nini wewe?
Hiyo balaa.
Lawama ujue.
Lawama nini? Ukiniua na mimi nakurudishia. Haya niue. Niue uone ninavyokurudishia.
Leo makubwa leo.
Tena brother, sikiza nikwambie.
Kwa nini mmekubalianaje?
Huyu bwana tumekubaliana nimlete, sijui mimi kama sijui kama anafika hapa. Ila akaniambia nimpakie safari anaenda shilingi 2000. Sasa mimi nimefika hapa nashangaa naye anashuka.
Sawa na wewe ulikuwa unakuja hapa hapa kwenye shida zako. Kama vipi rudisha huo mto hapa. Twende tukaanze upya. Unilete hapa. Sawa, umalize vinginevyo brother. Shika buku, buku lipa mwenyewe. Shika. Si tumekuja wote na ulikuwa unapilika pilika zako hapa. Shika buku yako. Nauli 2000, wewe unalipa 1000 na mimi nalipa 1000. Niletea ujinga hapa.
Kiboko leo. Leo kiboko. Msalimie Master Amiri umepatikana leo. Ila nawe ungempa lift tu.
Acha umbea.
Amekukuta leo. Ujanja mfukoni. Sasa kweli mlikuwa mnakuja wote hapa na yeye nawe. Sasa nalalamika nini? Si nusu bei, yani hiyo vunja bei hiyo. Buku mmelipa yeye, buku kalipa yeye.
Utalipizia kwako.
Utalipizia kwangu mimi ndo niloleta. Sasa nitakuuma.
Bwana kidogo niambie.
Mimi bwana, ile hela ulionipa ya kula ile nimekula, lakini sijashiba.
Acha mambo yako bwana. 5,000 haikutoshi wewe?
Wewe umenipa 5,000, umeniambia hiyo hela ya kula. Kwa nikajaribu kumeza ile hela lakini sijashiba. Niongeze hata 200.
Kama umemaliza nenda kapige kula nyingine. Kapige kula nyingine.
Kwa mwanangu unajiona nani wewe? Unajiona Mario eh?
Bana usinisumbue bana, mimi na beti hapa.
Au unajiona Zuchu? Beti yupi? Betina au Betram?
Kwa hiyo kubeti saizi imekuwa Betina.
Ndio utajua wewe. Naona unajiona Zuchu mwenyewe.
Bana kidogo. Anadai akija mwambie mimi sipo, anadai kiamba anakuja. Mwambie sipo, mwambie sipo. Anadai.
Odi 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 odi.
Karibu.
Kwema.
Kwema.
Za hapa.
Safi.
Vipi hali?
Mimi kidogo hali na wapi?
Sawa. Sio shida. Bwana huyu jamaa kwanza namkuta.
Nani? Mimi. Nipo.
Huyu kaka yako.
Nani?
Designer.
Okay, design. Designer unajua kifupi tu cha dada Zaini. Huyu bwana kasema niseme hayupo.
Kasema useme hayupo.
Kanaambia ukija niseme hayupo, unamdai.
Sasa kama unamdai ndo akwambia ina maana yupo. Kwa maana hiyo.
Kasema niseme hayupo, mbona unielewi?
Sawa, kaenda wapi?
Hapo sasa.
Sasa mjeuri eh?
Mjeuri wewe. Kabla hajazaliwa mjeuri.
Sasa kwa maana kajificha humu ndani.
Mimi sijui, ila kasema niseme hayupo.
Kasema useme
hayupo.
Kwa maana hiyo yupo ndani, kakwambia useme hayupo.
Mimi sijui, ila kasema niseme hayupo. Mbona tuelewani?
Hatunaelewana. Sema tu lugha ngumu. Sio mbaya. Kasema useme hayupo. Sio mbaya.
Hajaniambia niseme kaenda wapi. Hebu ngoja kwa nimuulize. Wewe brother designer. Nimwambie umeenda wapi?
Kwa maana yupo ndani.
Brother kasema niseme hayupo. Subiri kwanza, mbona unahangaikia mambo? Eti umesema nimwambie umeenda wapi? Mjeuri huyu. Eti umeenda wapi? Ameniuliza swali ambalo nashindwa kujibu hapa.
Kumbe yupo.
Brother, hebu tulia basi. Mbona unaingia maongezi ya watu?
Hapo sawa. Hapo sawa.
Eti nimwambie umeenda wapi?
Hapo sawa.
Wa designer. Mjeuri huyu.
Mjeuri. Kwa kumbe kakwambia useme haupo, kumbe yupo ndani.
Sio kasema niseme haupo, kasema niseme hayupo.
Aha, sasa sikiliza. Sio shida. Hilo hamna tatizo. Ipo hivi. Nimekuja ili nimwambie. Kuna dili huko la kupiga. Kwa siku hii moja Ni shilingi 100,000. Umeelewa? Laki hiyo Moja.
moja.
Masaa kama masaa si matatu manne kama humo humo kwa masaa manne matano. Laki hiyo 100,000.
moja.
Hilo dili. Analipwa laki hiyo
kidole.
100,000.
Laki mwenga.
100,000. Sasa basi unafikiri basi inachukua muda? Masaa machache tu, machache.
Hilo dili linafanyika wapi?
Ah, kumbe upo.
Alafu na Wewe nani kakwambia mimi useme kwamba mimi sipo?
Sio umeniambia niseme haupo.
Wewe kwenye masuala kama haya sio useme hivyo.
Huyu.
Wewe ushaambiwa kuna 100,000. Alafu wewe umekuja kunililia shida, una njaa, alafu tena sasa hivi unanikeuka.
Ukusema hivyo.
Sikiliza bana Kiamba. Nije upande wako, achana na huyu bana. Achana na huyu. Najua unanidai ndugu yangu shilingi 50,000, lakini sasa nilijificha kwa sababu mimi nilikuahidi muda huu nikulipe pesa yako. Lakini kwa kuwa umekuja na jambo jema.
Sio hiyo brother, wewe umesema haupo. Kwa kumbe nilikimbia kweli yeye.
Sasa kwenye dili sasa ndio maana nimekuja.
Kwa sababu ya dili.
Na ndio maana nakuja tena kwako. Naomba mimi tukafanye dili sasa hivi mimi na wewe. Ukate deni lako, alafu inayobaki mimi unipe na mimi nivimbe sasa. Ama unasemaje? Hilo dili nimelisikia 100,000 au utaki au upate hata cha juu ni 100,000.
Blaza. Yaani unajua jana nimeenda kanisani kumwomba Mungu nikae mbali na shetani, kumbe nimemfuata hapa hapa.
Yaani umemfuata vizuri, na shetani kaja, yaani kadanganywa. Umeelewa eh? Sasa iko hivi. Hakuna cha dili yoyote. Leo mimi nikutoe huko ndani, huko umejificha mpaka ukamwambia huyu sema hayupo. Mwambie hayupo. Umeelewa eh? Kumbe umejificha ndani huko. Unamfundisha uongo ndugu yako. Sasa sikiliza baba. Hapa hamna cha dili kama nilivyokuambia. Blaza, hela yangu.
Kanasa.
Yaani hela yangu.
Kanasa.
Baba wewe umeileta. Hela yangu blaza. Maneno mengi ya nini? Blaza hela yangu.
Wewe kinachokuchekesha nini?
Blaza hela yangu, hela yangu.
Blaza, tena tukagawana, mwenyewe sina hela ya kula.
Hii simu ya kwake? Sasa hapo blaza tumemalizana. Hii hapa simu tumemalizana.
Sasa unaongea nini twende huko?
Haina shida.
Kanasa.
Ina maana
msumbufu huyu.